Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa ad-du'a ila al-huda والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea madarasa haya ya usuli, somo tamu zaidi takriban usulul fiqh. Tumefika katika adhan. Mwisho tulizungumzia namna ya kufanya istinbat, sio? Tulizungumzia dalili na kufanya istinbat. Hebu niwape swali. Nendeni mukatafute kwa nini swala ya witri si wajibu. Nendeni mukatafute kwa nini swala ya witri si wajibu. Tafuteni kitabu chochote kinachozungumzia
Angalia fatwa Google.
witri. Hata jaribuni, sawa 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 sawa, uzuri uzuri uzuri. Manake hamuna vitabu pale madrasa, hakuna ile Mughni, yani sharhi ya minhaji ile inaanza.
Yani tunaweza angalia namna hii, hadithi zote ziongelea witri.
Hii ndio uzuri, hadithi zinazoongelea witri, lakini pia ukiangalia hadithi zinazoongelea witri hutopata, manake ni hadithi haiongelei witri, yaongelea swala umuma.
ChatGPT.
Jaribu ChatGPT tuone. Sawa, jaribuni kisha baadaye tukiketi kule tuzungumze.
Witri.
Kwa nini witri si wajibu? Na ambapo tuna hadithi hapa Bwana Mtume asemaje? Autiru ya ahla alqur'ani. Sasa vipi witri si wajibu? Nendeni mkaangalie.
Mfanya khas ya witri. Mfanya khas kwa
Nenda mkaangalie.
wale watu wengine.
Sisi tutaisoma tukifika kwenye amri, tukifika kwenye mabahithi ya amri tutawasomesha. Naam.
Yani ni hivi.
Al-asl anna al-amr lilwujub, sio?
Lilwujub.
Itakuja kama tutakavyosoma. Amri yote kija ni lilwujubi, lakini mara nyingine kuna mambo yanafanya ile amri iwe nini?
Ndalla dalil
Linadbi, labda indalla dalil. Sasa hapa kuna dalili imedal dalla. Tumejuaje? Ndio faida ya usuli. Ndio faida ya usuli. Maana yule mpuzi ambaye hajasoma usuli atakuja kwambia witri ni nini? Lazima, kama vile hizi swala tano. Astaghfirullah, si ati ni mpuzi. Madhhab ya Abi Hanifa, witri ni wajibu. Witri si faradhi kwao. Ishkali akhi. Madhhab ya Abi Hanifa kwao wajib na fardhi ni vitu ziwili tofauti kabisa. Sasa hiyo mpaka mtu tena akasome madhhab ya Imam Abi Hanifa. Kama kuna madhhabu magumu, madhhab ya Abi Hanifa. Mmoja katika mashekhe alikuwa akisema yu'jibuni man ta'allama al-madhhab ash-Shafi'i limuddat 4 sanawat wa lam yutqinhu. Nimeshangaza mtu asome madhhabu ya Imam Shafi'i kwa muda wa miaka 4 na bado hajaifanyia itqani
Madhhab ya
ya Imam Shafi'i. Madhhabu yetu rahisi sana.
Kusoma
Kwa sababu gani rahisi? La, ngoja ngoja. Akisema hivi yamaanisha yule mtu ambaye ni msomi. Kama sisi wapuzi waweza kusoma hata miaka 15, usinini, tusidanganyane. La, madhhabu yetu urahisi wake si ati kuwa ahkama ni rahisi. La, madhhabu yetu kuna maulama wengi wamekuja wakadawin, wakaandika, yule amekuja kachambua, amekuja, kuna mutaakhirina. Sisi jamani mpaka leo hatumtaji Imam Shafi wala hatumtaji wanafunzi wake kina Buwaiti wala hatutaji kina Ghazali wala hatutaji kina Juwaini wala hatutaji kina Nawawi. Tutaji kina Ibn Hajar. Mpaka sasa tunataja kina Ibn Hajar. Kina Ibn Hajar wamekuja miaka 500 tu iliyotangulia bwana. Kwa sababu gani? Kwa ajili kila tabaka, kila mustawa kuna watu wamekuja wakaleta vitabu, wakatunga, wakaeleza, wakaeleza. Sasa madhehebu yameelezwa sawa sawa, yameelezwa tuseme kikamilifu. Ushaelewa? Kwa ajili yameelezwa sana inakuwa ni rahisi, kitu kilichoelezwa sana kinafahamika kwa urahisi. Ndio madhehebu yetu. Ama madhehebu ya Hanifa, mama yangu. We. Kwanza madhehebu yenyewe ile usuli yake yenyewe ni tabu. Usuli yetu yajulikana rahisi, usuli yetu mambo yetu rahisi. Lakini usuli ya madhehebu ya Hanifa ni ngumu. Sasa kama usuli yake ni ngumu, basi pia furua inakuwa Inakuwa ngumu zaidi. Ushaona? Basi huyo huyo ambaye asema ati yujibuni man darasa au man taallama madhhab al-Shafi'i limudat al-madhhab al-Shafi'i limudat 4 sinin wa lam yutqinhu, asema wayujibuni man darasa au man taallama al-madhhab al-Hanafi limudat 10 sinina ويدعي أنه أتقنه.
Mm. Eh.
Ati asoma miaka 10 tu madhhabu Abi Hanifa, kisha asema mimi madhhabu Abi Hanifa mimi ndo chuma njoo. Madhhabu Abi Hanifa si mchezo. Tamam. Kwa hivyo madhhabu Abi Hanifa kidogo lakini raha madhhabu Abi Hanifa kidogo yana raha. Yanakuonyesha wijhat nadhar tofauti kabisa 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 kabisa. Maanake usuli yao na yetu mbingu na ardhi. Unajua madhehebu matatu, Malikia, Shafiia na Hanabila, usuli zetu zimekaribiana sana. Usuli zetu zimekaribiana sana. Ama usuli ya Ahnaf mbali kabisa, tofauti kabisa. Sasa utaona, na hata ukiangalia kwenye vitabu mkianza kusoma vitabu ambavyo vitaja khilafu, mara nyingi utaambiwa gulna, yani Shafiia gauluhum kadha wala Hanafia gauluhum kadha. Sana khilafu inayotajwa ni Shafiia na Hanafia. Shafiia. Sisi ilikuwa twaringa, kuna siku twaringa kuwa maulama wengi madhehebu ya Imam Shafi, na ni kweli maulama wengi muhadithuna wengi ni Shafiia, Nawawi Shafi'i, wataje wengi walikuwa Shafiia, alhamdulillah. Wa ulama usuli wengi Shafiia. Vitabu wana warakati ya Aljuwaini Shafi'i, cha kitabu hiki cha somo na wanafunzi wa Shafi'i, cha somo na wanafunzi wa Maliki, wanafunzi wa Hanbali. Kitabu cha pili Al-Luma, labda kusema Al-Luma cha somo na wanafunzi wa Maliki, wanafunzi wa Shafi'i, wanafunzi wa Abi Hanifa. Nani muallif? Ash-Shirazi, Abu Ishaq Ash-Shirazi. Madhehebu gani? Shafi'i. Tuende kitabu kingine Ghayatul Usuli cha Sheikh Zakaria Al-Ansari, Sheikh al-Islam Zakaria Al-Ansari. Cha somo na madhehebu zote pia. Kwa hivyo almuhim ni kuwa maulama wa fiqhi, fiqhi خلاص madhehebu yetu, wa usuli wengi madhehebu yetu, wa hadithi wengi madhehebu yetu, mutakallimuna wale wa ilmu ya aqida wengi madhehebu yetu. Sasa ikawa sisi twaringa. Hata hii hakuna khilafu yani. Maulama wengi katika umma madhehebu ya Imam Shafi, basi watu waringa. Basi ilipokuwa twaringa siku moja na baadhi ya wanafunzi, kulikuwa na mwanafunzi pale Hanafi akasema, "Nyinyi hata hamfai kuringa. Nyinyi hamfai kufanya nini? Kuringa. Mwafaa kuangalia, yani mwaringa hiyo yote kuwa mna maulama wengi, lakini mbona wafuasi wa madhehebu ya Imam Shafi kidogo kuliko wafuasi wa Abi Hanifa? Mbona wafuasi wa Imam Shafi, yani madhehebu ya Shafi ni kidogo kuliko wafuasi wa madhehebu ya Abi Hanifa? Wafuasi wa madhehebu ya Abi Hanifa ni wengi sana." Kumaanisha wale mashekhe kidogo wao wamfanya kazi nyingi kuliko mashekhe wenu.
Kweli kweli kweli
Akatuweza. Naam? Kuwa madhehebu ya Abi Hanifa wao wengi takriban wallahu a'lam.
kweli mpaka sasa
Kwa sasa
hizi
Kwa sasa sisi wengi.
naona sisi ndio wengi.
Mimi pia nimeshuku ili jambo, kusema kweli siwezi kuwadanganya. Nimeshuku ili jambo maana yake ukipiga hesabu Indonesia karibu wote mzee
Tanzania Waislamu.
ni Shafii. Karibu wote ni Shafii. Wajua wale wako ngapi mzee? Wa karibu milioni 300. Na Waislamu kwao kule ni karibu 85% kama sijakosea. Tena hiyo 85% ni juzi juzi ndio imepungua, maana kuna ilhadi nyingi ya kipuzipuzi, kuna watu wanakuja kutoka nje, lakini asli wale Indonesia karibu wote walikuwa Waislamu. Kama 99% ilikuwa ni Waislamu. Sasa hii ndio kidogo imepungua pungua 80%, 85%, sijui ama 100%. Mmeuliza wale wanafunzi tukiwa nao kule. Sasa wale itwaje wa Indonesia wote wa tuseme milioni 250. Wote wale Shafii.
Milioni 200.
Wao wako milioni 300 wale baba. Watu kama chungu mzee. Wallahi tena wewe watu milioni 300.
Wengi kama wajinga.
Wewe ukiona maulidi yao hapa na Mtwapa mzee. Kwa jaa maulidi, si maulidi tu, kuna kitu wao wanaita Majlis Rasulillah. Kuna kitu wanaita Majlis Rasulillah. Hiyo mzee inaweza kujaa zaidi ya watu milioni. Ile kamera ikija kwa juu waweza dhani ni chungu anatembea. Kumbe mzee ni watu wamehudhuria. Watake machezo haya. Alhamdulillah, watu wana imani ya akhi. Fa almuhim takriban huwa wanasema nafikiri baada ya hija, ule mkusanyiko wa hija Na mkusanyiko kama sijakosea wa watu wa tablighi, ile itwaje? Nini kubwa zaidi, ijtimaa kubwa zaidi duniani ya tablighi. Nafikiri baada ya hizo mbili ni hii ya Indonesia. Ama hii ya Indonesia imeshinda ile ya tablighi, sina uhakika, moja wapo mmeghafilika. Lakini yani wale watu na wa tablighi.
Na watu wafiki milioni yani. Yaani kama tuseme labda Pakistani
Ile ya Pakistan. Na Pakistan labda.
Sina kwambia ile ijtimaa kubwa kabisa duniani ya tablighi.
La.
Nasikia ile ndo sehemu ya pili inayojaza watu duniani. Almuhim, tuendelee. Asema Sheikh adhan ilikuwa imekujaje hapa? Oh, nilikuwa nauliza swali la witri ndio tukafika hapa. Asema Sheikh wadhannu tajwizu amrayni ahaduhuma adhharu min al-akhari inda al-jumhuri. Inda al-mujawizi afwan. Wadhannu. Sasa yeye amekuzungumzia elimu, sio? Amekuzungumzia nini? Amezungumzia elimu. Sasa azungumzia dhanna. Huu kihakika hizi zote ni istitrada ne? Adhan anazungumza hapa mustatrid. Yeye anataja. Lakini ni istilahi twazihitaji. Afadhali ujue. Inshallah. Nasema mbona amelemewa huyu? Hii feni imemlemea sana. Basi izime.
Punguza tu.
Punguza
Izime ile mbali, haina neno.
Weka namba 3.
Wewe kwa amepunguza ni mtihani mwingine bwana. Ndio maana mimi mambo sema hebu fahamu allabib yakfi al-ishara allabukum. Ket ket ket. Wadhannu tajwizu amrayn ahaduhuma adharu min al-akhar.
Naweza.
Na dhanna nini maana ya dhanna? Ni kujawizisha mambo mawili. Tajwizu amrayn ni kujawizisha mambo mawili. Yani ukisema tajwizu yani ni kusema kwa yawezekana. Bwana, yawezekana leo utakula asubuhi. Inawezekana usile ama haiwezekani?
Inawezekana.
Bwana, tuweza kufa. Tuweza kufa. Kwa hivyo yawezekana. Yawezekana ule na yawezekana usile, sio? Uwezekano mkubwa ni kwa utakula, sio?
Takula.
Basi ile kuwa uwezekano wa kuwa wewe utakula ile ndio inaitwa dhanna. Ile ndio inaitwa nini?
Dhana.
Dhanna. Sawa. Tajwizu amreni ni kujawizisha mambo mawili, ahaduhuma, moja wapo, adhharu min al-akhar, limedhihiri zaidi kuliko lile la pili, lina uwezekano zaidi, yani uwezekano wake ni mkubwa kuliko lile la pili, au vipi? Inda almujawizi. Hapa ni muhimu. Inda almujawiz, yani kwa yule mwenye kujawizisha. Maana yake nini hapa? Mahali ya salam ya bakhtakum. Inda almujawiz, ya ongeza vineno viwili tu mzee, na ni muhimu sana pale. Maana yake ni kuwa dhanna ni jambo i'tibari, ni jambo la kinini, la kiakili, halifungamani na waqi', halifungamani na waqi'.
Na
Inda almujawiz, yani kwa yule mwenye kujawizisha yale mambo mawili. Sisi hatutoangalia je atakula kweli ama hatokula ama hili limetokea ama halikutokea. La, la, la. Sisi tuangalie akili ya yule mzungumzaji, yeye yuwaonaje? Tumeelewa? Yeye yuwaonaje? Mimi naona bwana nitakula, hata kama hatokula tutamwambia kama hatokula, kwa mfano imetokea hakula amekufa, ndio ile yake haitwi dhanna, inaitwa dhanna, kwa sababu la ibrata bilwaqi bali al-ibra bi ma fi dhanni almujawiz. Tumeelewana? Ndio maana akasema hapa inda almujawiz. Tumeelewana? Hajaelewana? Hai. Ima ni usingizi ama huyu hii usuli kwake ni twaje tama kubra. Sikiza. Haya mambo ambayo sisi tueleza hapa nilikuwa sitaki kutaja. Ni wanasema ni taalluqu nafsu bil ashya au taalluqu nafs bil ma'qulati. Nafsi ya mwanadamu ama akili ya mwanadamu inataallaqi na vitu vya kiakili nje. Inataallaqi nao kwa namna tano. Yani upande wa kujua kitu na kutojua kitu. Hiyo ndio maana yake. Unajua mara nyingi tunatumia alfadhi kubwa kubwa, wadhani kama huyu yazungumza nini huyu? Yani wewe akili yako katika kujua na kutojua kitu kuna vitu vitano. Kuna mambo matano. Akili yako inaweza kuwa una yaqini. Akili yako inaweza kuwa una nini? Una yaqini. Bwana fulani answali hapa isha jana. Ndio. Una yaqini? Ndio. Kwa hivyo akili yako imetaalaki, imefungamana na kujua kuswali kwa mtu fulani hapa kwa yaqini. Wewe una yaqini kwa amefanya nini? Ameswali. Hiyo ndio daraja ya juu na ndio imeitwa ilmu. Hiyo ndio imeitwa nini? Ilmu. Sawa? Ma'rifatul ma'lumi ala ma huwa bihi fil waqi'. Ndio elimu, ndio yaqini. Sawa? Haya, taalluq ya pili ni hii dhanna. Taalluq ya pili ni nini? Dhanna. Wacha tusende kwa dhanna. Kinyume cha elimu ni nini?
Jahl. Bwana fulani answali hapa, sijui. Jahl. Kwa hivyo taalluq ya akili yako na kuhusiana na kuswali kwa mtu fulani pale nini? Aljahl. Tumeelewana? Kinyume cha elimu. Haya. Bwana fulani answali hapa. Akhi, nadhani answali hapa. Kwa sababu gani wadhani answali hapa? Aliniambia atakuja ataswali hapa ishai. Huna yaqini, huna jahl, lakini una nini? Una dhana. Una dhana chuma. Yawezekana ameswali, yawezekana yule ameswali, na yawezekana hakufanya nini? Hakuswali. Lakini sisi hatuangalii kuswali kwake na kutoswali, sisi tuangalia wewe uliposema yawezekana ameswali, ulikuwa wafikiria kuna uwezekano mkubwa kuwa answali ama uwezekano mkubwa hakuswali, ama ulikuwa na yaqini? Wewe ulikuwa na wasema mimi naona uwezekano mkubwa afanye nini? Answali. Basi ile inaitwa dhana. Kwa hivyo hatuangalii kuswali kwake na kutoswali kwake. Sisi tuangalia wewe uliposema kuwa kuna uwezekano ameswali hapa, ile ihtimalati ulizoleta kwenye akili ni ya nguvu ama si ya nguvu? Tuko pamoja? Haya, tukakuuliza tena kinyume cha dhana, una hakika tuko pamoja? Haya, kinyume cha dhana sasa ni nini? Inaitwa wahm. Kinyume cha dhana inaitwa nini? Wahmun. Hii ni ya nne. Kwanza tulisema elimu na jahil, vinyume viwili. Kisha dhann na wahm, vinyume viwili. Hii hutajwa kwenye taamu, tumetaja kwenye safina, kwenye taamu. Ala fikra tumetaja, nimekumbuka.
Yaani nini ya kusoma?
Tumetaja. Wahm ni kinyume cha dhanna. Vipi? Bwana fulani answali pale jana ishai. Ya akhi, sidhani. Uwezekano mkubwa ni haku.
Swali.
Tufahamiane. Uwezekano mkubwa ni kuwa haku. Haya. Kwa nini? Jana wajua mimi bwana Maghrib mkimpigia bado yuko Kazengo. Sawa. Kwa hivyo sidhani alidiriki ishai hapa. Mfano yani, mfano yeye mwenyewe mashallah peleka gari pole pole. Kwa hivyo sidhani amediriki nini? Ishai. Amepata ishai hapa. Sasa hatuangalii answali ama hakuswali. Sisi tutakwambia yule fulani katika kujawizisha kuswali kwake, katika kujawizisha kufanya nini? Kuswali kwake hapa ishai. Ana dhanna ama ana wahm? Kwanza hana elimu na pia hana ujahil.
Wanawake.
Angekuwa ana dhanna ni kuwa anaona uwezekano mkubwa anaswali, sio? Lakini kwa sababu yeye anaona uwezekano mkubwa haswali, basi yeye kulingana na kuswali kwake yeye ana wahm. Yeye ana nini? Ana wahm. Kisha ikiwa hawezi aitwaje kufanya tarjih, fulani answali hapa ama hajaswali, ya akhi mimi sijui, manake huyu mtu mara nyingine yuswali mara nyingine haswali, kwa hivyo sijui, ile ni shaka. Ile nini? Ile ni shaka. Taalluq an-nafs bil ma'qulat ya akhi, ma'a ba'd au ma'a al-asaf.
Huenda
Khubayb, hujaelewa?
baadaye
Siku nyingine inshallah.
Baadaye inshallah tutaona.
Hujaelewa vipi? Aje. Ha, almuhim asema shekhe, wadhannu na dhanna huwa tajwizu amreni, ni kujawizisha mambo mawili. Yani katika akili ujawizishe, useme kuwa haya yawezekana, kujawizisha hapa. Unajua aljawaz, aljawaz ikitumika katika vitabu usidhani tu ni kuwa ati ni mubah, yani jawaz bi maana mubah. Mimi nashangaa nyinyi wajua mfanya matezo sana kwenye elimu ya aqida. Sisi tulisoma nikawafundisha ile siku, kuna ahkam aqliya, kuna ahkam sharia na kuna ahkam adia. Unakumbuka?
vitu kama hizo sisi tunasomeshwa tawi tu.
Kwenye aqida hii yafaa yatajwa kwenye aqida ya akhi. Ubaki kitabu cha pili unachosoma kwenye aqida nini nyinyi? Hidayatul Ikhwan, sijui Mahdiyatul Ikhwan.
Lughatul Arab.
Ya kwanza ndio hiyo hidayah.
Ya kwanza ni hadia, kisha ndo aqida.
Hidayah. Aqidatul Awam.
Oh.
Ya kwanza ni ile
Tazungumza lao waongeze kitabu cha tatu kabla ya kufika aqida Tahawia. Kuna kitabu cha babake Al-Hayy Umar, kitabu kizuri sana.
Aqidatul Awam. Mwanzo ni hidayatu ikhwan,
Hadiyatul Ikhwan.
alafu ndo aqidatul awam, kisha ndo Tahawi, kisha hiyo Tahawi.
Kisha aqidatul awam. Sawa, tutazungumza nao, mimi nimeghafilika. Sasa hii Tahawi afadhali keti mwisho. Msome nini kwanza? Kitabu kile cha babake Habibu. Kitabu kidogo tumeweza kusoma hata kwa siku 15 tu. Yaani darasa 15 yatosha. Kitabu kidogo cha babake Habibu. Kizuri, kizuri kwa sababu gani? Mtajua hizi ahkam aqliya tatu. Mtaeleza nani mambo hamfai kuwa mwasikia hapa mara ya kwanza. Sasa hapa akisema tajwizu amreni, yani anamaanisha tajwizu huna ay fi al-ahkam al-aqliya. Wama maana al-jawaz? Niliwatajia, mumesahau hamtwali.
Ma maana aljawaz ya Muhammad Ali? Ama wewe hukuwa? Wewe unafikiri hakuwa? Ma maana aljawaz ya Waqo au Boro au Abdul Aziz?
Ambayo inaweza akili inaweza kubali, yani yenye inafanyika.
Yani aljawaz bimaana almumkin, sio bimaana alimkan, yani yumkin an yahsul. Sasa akisema hapa tajwizu amraini, ai amesema kuwa haya mambo mawili yana si tajwizu amraini kusema kuwa mambo mawili yanafaa kutokea, ni ruhusa kufanya.
Wezekana.
Tumeelewana? Fatajwizu amraini huna ai yani aseme zote mbili zinawezekana. Sawa. Ahaduhuma, moja hayo mambo mawili, adhharu min al-akhar, limedhihirika zaidi, yani lina nguvu zaidi, uwezekano wake ni mkubwa zaidi kuliko lile lingine. Inda almujawizi, kwa yule mwenye kufanya nini? Kujawizisha. Sawa. Sawa. Na muqabil adh-dhann kama tulivyosema ni wahm. Muqabil adh-dhann ni wahm. Sasa utasema tajwizu amraini ahaduhuma adhaf labda au akhfa min al-akhar. Wahm hiyo. Wahm itakuwa ni tajwizu amrain ahaduhuma akhfa min al-akhar, moja ni dhaifu ama limefichika kuliko lile lingine. Inda almujawiz. Ha washaku tajwizu amrain la maziyata li ahadihima. Naam, nini
La maziyad.
la maziyata? Washaku, na shaka, nini maana shaka? Tajwizu amrain ni kujawizisha vitu viwili, yani kuwa vitu viwili vyote vinaweza kufanya nini? Kutokea.
Sawa na
Ni kujawizisha vitu viwili, vitu viwili vyote vinaweza kutokea. La maziyata, hakuna mazia, hakuna khususia, hakuna nguvu. La maziyata li ahadihima, hakuna nguvu kwa mojawapo ama kudhihiri kwa mojawapo ala al-akhari inda almujawiz, yani zote mbili zimefanya nini? Zimefanana. Bwana, kama nilivyosema, huyu atakuja, ai shaka, sijui, aweza kuja, aweza asije, aweza kuja, aweza asije. Ile inaitwa shaka, ile inaitwa nini? Shaka. Fataraddud, wasema fataradudu fi qiyami zaidin wa nafihi, fataradudu fi qiyami zaidin wa nafihi, basi kutaraddadi katika kusimama kwa Zaidi ama kukanusha kusimama kwake, amesimama au hajasimama, ala sawai, ikiwa itakuwa imetoshana. Zaidi amesimama au hajasimama, ya akhi, kuna uwezekano amesimama, kuna uwezekano hajasimama. Fahadha shak, asema fataradudu fi qiyami zaidin, fataradudu, ataraddud ni mubtada, sio habari yake nini? Shakkun, habari yake ni shakkun. Fataradudu fi qiyami zaidin wa nafihi ala sawai shakkun, kutaraddad baina ya kusimama kwa Zaidi ama kukanusha kusimama kwake kwa mustawa mmoja, kusimama kwake na kutosimama ni mustawa mmoja, basi hii huitwa shaka, hii huitwa shaka. Wa ma'a rujhani thubuti, na pamoja na kufanya tarjihi ya kufanya nini, kuthibitisha kusimama kwake, au intifai, ama kukanusha. Dhannun, dhannun. Ikiwa wewe utasema Zaid amesimama, uwezekano mkubwa hajasimama. Zaid amesimama, uwezekano mkubwa amefanya nini? Amesimama, basi ile ni dhann. Ile nini? Ni dhann. Sawa? Kama tulivyosema, waham ni kitu chochote kinachokuja mukabili dhann. Utakaposema uwezekano mkubwa amesimama, basi ule uwezekano mdogo ni waham, uwezekano mkubwa ni dhann. Tumeelewana? Haya, usulul fiqh tukomea hapa. Tuendelee? Bado tuendelee, tunao time. Vizuri. Wow. Leo nimemlaumu bwana, amejiinua bwana. Amejiinua bwana. Kweli wewe feni imekuathiri. Sasa hivi umekuwa kidogo una nishati. Asema shekhe wa usul fiqh, mtu asome. Nani? Adam, hujasoma eh? Kitabu shika. Soma. Usul fiqh.
وأصول الفقه أي الذي وضع فيه
Alladhi wudi'a
هذه الورقات
turuquhu turuqul
طرقه أي طرق الفقه على سبيل الإجمال كمطلق الأمر والنهي وفعل النبي صلى الله عليه وسلم والإجماع والقياس والاستصحاب من حيث البحث.
Hapa usiseme alistishabu walistishabi walqiyasi, kwa ajili ni inaitwaje, maatufu ala mutlaq, sio kamutlaqil amri, sawa.
والإجماع والقياس والاستصحاب من حيث البحث عن
Awaliha
أولها بأنه للوجوب،
Taeleza usio na wasiwasi. Asante.
والثاني أنه للحرمة، والباقي بأنها
Hujaj.
حجج، وغير ذلك مما سيأتي مع ما يتعلق به، بخلاف طرقه عن سبيل التفصيل، نحو أقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة ولا تقربوا الزنا، وصلاته صلى الله عليه وسلم
Wa aqimu as-salah. Sallallahu alaihi wasallam
في الكتب في الكعبة، كما أخرجه الشيخان، والإجماع على أن البيت
fil ka'bati anna li binti al-ibni
أن لبنت الابن سيد مع
anna li binti al-ibni as-sudus.
السدس.
Kwa kumeandikwa sayyid.
في كتابنا katika كتابنا
Haonekani.
Usiwe na wasiwasi bwana, hivyo ndio vitabu vya wanaume ya akhi. Wallahi. Hivyo ndio vitabu vinatumiwa na wazee wetu. Maulama wetu waliotangulia, vile vitabu walivyotumia na ndio kwa
أن لبنت الابن السدس
Napenda na
nani?
مع بنت الصلب حيث لا معصب.
La asiba.
Hii kama bibi
La asiba lahuma.
angalia,
Haithu la asiba lahuma.
hii asib haiwezi kuwa
Muasib ndio. La muasib la basi. Sasa. Kwetu ni asib, nuskha yetu nuskha yao muasib haina neno.
لو عاصب لهما. وقياس
Wa qiyasul burri.
البر على الأرز في الاستناع
Fi al-imtina, fi imtina'i bai'i ba'd
في امتناع بيع بعضه
bi ba'd.
ببعض إلا مثلا بمثل يدا بيد كما رواه مسلم. واستصحاب الطهارة لمن شك في بقائها فليست من أصول الفقه،
الطهارة بقائها. أصول الفقه. وإن ذكر
وإن ذكر بعضها في
في كتبه
كتبه تمثيلا. وكيف الاستدلال به وكيفية الاستدلال بها، أي بطرق الفقه من حيث تفصيلها عند تعارضها لكونها
وكيفيته. ظنية.
ظنية،
ظنية كونها.
لكونها ظنية
كنا endelea. من تقديم الخاص على العام
من تقديم الخاص على العام والمقيد على المطلق والمقيد على المطلق وغير ذلك.
والمقيد.
وكيفية الاستدلال بها
تجر
تجر إلى
إلى صفات
صفات ما يستدل
من إلى صفات من يستدل بها.
إلى صفات ما يستدل بها وهو المجتهد. فهذه الثلاثة هي الفن المسمى بأصول الفقه بتوقف الفقه عليها عنه عليه.
الفقه عليه. Tosha.
Endelea.
Mbona wacheka? Mbona mwacheka? Mbona ndefu eh?
Jana saa 2
Na
Tutoa mara.
sisi tunasema mpaka saa 2:15. Time iko bwana. Mimi pale ningesema tosha, nilikuwa nadhani ati time imeenda.
Nashangaa sana jamaa. Anasema bila mrefu.
Lakini msio na wasiwasi, hapa hakuna maelezo marefu kabisa. Kihakika hakuna maelezo marefu. Yeye eleza maana ya usulul fiqh. Nyingi hapa ni dalili amezitaja. Nyinyi najua mmeogopa, na hizo dalili zote hatuzielezi. Si madhumuni. Asema shekhe wa usulul fiqh. Na usulul fiqh. Sasa jamani, ndugu zanguni, niliwaambia mimi kutoka mwanzo. Usulul fiqh ina taarifu mbili. Gani na gani?
Taarifu
معرفة الأحكام الشرعية التي
Usulul fiqh ina taarifu mbili.
Iko na ya asl na ile ya far'a na ile fiqh.
Ile taarifu ile yaitwaje taarifu?
Al-aslu ma yubna ala ghairi.
Ile taarifu ile yaitwa taarifu gani? Usiniambie taarifu ni nini ha? Ile taarifu yaitwa taarifu gani? Mimi nafanya machezo, nataka kutwalii.
Lakini
Niliwaambia kuna usul fiqh na taarifu mbili kwenye mabadi al-mabadi al-ashara niliwatajia. Usul fiqh na taarifu mbili. Kuna at-ta'rif at-tarkibi na kuna at-ta'rif al-laqabi. Kuna at-ta'rif at-tarkibi na kuna at-ta'rif al-laqabi. At-ta'rif at-tarkibi ni ile ueleze maana ya asli na ueleze maana ya nini? Fiqhi.
Yani taarifu gani?
Inaitwa at-ta'rif al-laqabi, al-tarkibi. At-ta'rif at-tarkibi. Taarifu ya tarkib nayo jamaa, kama kusema taarifu ya kilugha.
Ehe.
Mbona mfanya mambo kama ambaye sijui nini?
Taarifu.
La la, ana ma aksuduk anta, aksud hadha. Akhi, kama umedhikika bwana, afadhali uende zako. Kama umedhikika afadhali uende zako. Tusikerane kabisa, tusikerane kabisa. Afadhali. Afadhali sana. Kama tumedhikika, hebu tusisumbuane, hakuna mtu amelazimishwa. Jamani. Kama unataka nitazungumza mimi na babako, kama unataka kuhudhuria. Tuzungumza naye, kama wadhani ngumu kuzungumza naye wewe, mimi nitazungumza naye, niambie tu. Mwambie ustadhi, mimi sitaki kuhudhuria. Tuzungumza na babako, usihudhurie. Akhi, mbona tukerane? Waketi kama ambao umelazimishwa, kama ambao umefungwa jela. Kila saa kunja sura, kila saa kunja sura, kila saa kunja sura. Hutaki kujifahamu, hutaki kufahamu. Tamam. Kuna taarifa tarkibi. Taarifa tarkibi ni kama taarifa lugha tuseme. Maana yake tumeeleza asli maana yake nini na fiqhi maana yake nini, sio? Kisha kuna taarifa laqabi. Taarifa laqabi nikawaambia hii ni taarifu ya kuzungumzia usulul fiqhi kama elimu. Yani kule tumesema asli nini na fiqhi nini, sio? Lakini sasa usulul fiqhi hii kama elimu kivyake imepewa, imekuwa alam, yani neno usulul fiqhi imekuwa alam ya elimu fulani. Nitawapa mfano. Ukimwita mtu Abdullah, na niliwapa mfano huu, lakini sasa ndio mpaka tuwadhih, tuweke. Ukiulizwa man huwa Abdullah, man huwa Abdullah, waweza kuijibu hili swali kwa namna mbili. Ukisema Abdullah huwa abdun liman? Lillah, yani shakhsun yaabudu Allah, sio? Lakini pia waweza kuijibu ukisema Abdullah ni mwanafunzi katika madarasa fulani, yuko ana urefu fulani. Ile taarifu ya kwanza inaitwa umemueleza, lakini taarifa tarkibi, lile neno murakkab abd na Allah, tumeelewana? Lakini ile taarifu ya pili inaitwa at-ta'rif al-laqabi. Umeieleza, umemweleza yule Abdullah bila kuzingatia ile maana ya neno abd na maana ya neno Allah. Umemweleza lile jina ashapewa yeye, khalas, hili jina sasa ni lake, hili jina sasa ni nini lake. Ile maana ya idhafi ime nini, imeporomoka. Ile taarifa tarkibi pia huitwa taarifa al-idhafi.
Kama ile tasawur.
Kama tasawur haya zote ni tasawur, zote ni tasawur.
Tasawur mufrad.
Ala fikra, taarifa tarkibi ni tasawur na taarifu hii pia ni tasawur, eh?
Badal.
Manake hujaipa hukumu, sio? Tuko pamoja? Sasa hapa wa usulul fiqhi azungumzia, atataja taarifu ya usulul fiqhi, lakini at-taarif ايش? Al-laqabi. Hatazungumzia asli peke yake ama fiqhi peke yake. Sasa atazungumzia taarifu ya usul fiqhi kama laqabu ya hii fani. Asema shekhe, wa usulul fiqhi, wa usulul fiqhi alladhi wudi'a fihi hadhihi alwaraqat, alladhi wudi'a fihi, imewekwa katika hiyo hadhihi alwaraqat, yani katika usulul fiqh hadhihi alwaraqat, hii waraqat, yani hivi hiki kitabu kimewekwa kwa usulul fiqh. Sio sasa ataeleza taarifa ya usulul fiqh, asema turuquhu. Wacha tusome matni ya Imam al-Juwaini kwanza, hiyo ambayo iko kwenye bracket, ndio tuone hii taarifa haraka haraka. Turuquhu ala sabili al-ijmali wa usulul fiqh. Ama usulul fiqh huwa ايش? Turuquhu ala sabili al-ijmali, turuquhu ala sabili al-ijmali wa kayfiyatu al-istidlal biha. Imam al-Juwaini anasema hivyo. Imam al-Juwaini anasema hivi, usulul fiqh turuquhu ala sabili al-ijmali wa kayfiyatu al-istidlal biha. Kuna kitu tuongeza, tunasema wasifatul mujtahid ama wasifatul mustafid. Kwa hivyo usulul fiqh kama laqabu, kama elimu imebeba maana vitu vitatu: turuqul fiqh wa kayfiyatul istidlali, na namna ya kustafidi na hiyo, Okay, turuqul fiqh maana yake ni dalili za fiqh. Turuqul fiqh maana yake ni dalili za nini? Za fiqh. Wa kayfiyatul istidlal, na namna ya kufanya istidlali. Hiyo ndio faida ya usulul fiqh. Kisha mwisho akwambia wasifatul mustafidi, na sifa za yule mwenye kufanya nini? Kufaidika na hiyo usulul fiqh, au wasifatul mustadil, na sifa za yule mwenye kufanya istidlali. Tumeelewana? Hiyo ndio usulul fiqh basi. Hiyo ndio maana yake ya laqabi. Ya laqabi. Sasa acha tueleze yani matni. Asema shekhe, wa usulul fiqh alladhi wudi'a fihi hadhihi alwaraqat turuquhu, ni ndia zake, ni ndia za fiqhi. Ay turuqul fiqhi ni njia za nini? Za fiqhi. Wal murad bituruq huna ay adilla, wal murad bituruq huna ايش? Adilla. Sawa, asema shekhe ala sabili alijmali. Aha, angalia muhimu, usulul fiqhi ni dalili za kifiqhi, lakini ala sabili alijmali. Lao mimi nitakuuliza bwana, nini dalili ya swala? Wewe utaniambia nini?
Dalili.
Aqimu swala, utataja ile dalili. Hii dalili inaitwa ad-dalil at-tafsili, inaitwa ad-dalil at-tafsili. Inaitwa ad-dalil at-tafsili. Ad-dalil at-tafsili nini? Ni dalili ambayo yazungumzia masala mamoja peke yake. Ni dalili ambayo ni khas bi masala muayyan. Lakini ad-dalil al-ijmali, sote tunajua maana ya ijmali, sio? Ad-dalil al-ijmali la, ni dalili ambayo ni am. Ni dalili ambayo ni am. Alhamdulillah nyote hapa sasa mmesoma usuli. Tataja masala ambayo mmesoma. Nyinyi mmeambiwa
الوجوب
al-amru lilwujubi. Hili neno al-amru lilwujubi ni qaida usulia ama ni dalili ya kiusuli. Chini yake kwa ingia masail mangapi? Mingi sana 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 sana. Fahadha dalilun ijmaliyun. Fahadha dalilun.
إجمالية
Sasa yeye akikwambia hapa kuwa usulul fiqh ni turuqul fiqh, yani dalili za fiqh, lakini ala sabili alijmal, yani usulul fiqh shughuli yake haiangalii dalili moja moja ya masala mamoja, inaangalia dalili inayoenea masail mingi. Tumeelewana? Haya, turuqul fiqh ala sabili alijmal, njia za fiqh kwa namna ya nini? Kwa namna ya ijmal, yani maana yake ghair mutaalliq bi mas'ala muayyana, ghair mutaalliq bi mas'ala muayyana. Asema shekhe kamutlaq al-amri, kamutlaq al-amri. Sasa akwambia mfano ni kama mutlaq al-amri, yani amri ikiwa haina qaidi. Ukisema mutlaq al-amr, yani al-amr alladhi laysa lahu qarina, amri ambayo haina qarina yoyote, al-amr alladhi laysa lahu qarina, au utasema al-amr ghairu al-muqayyad. Umekuja umeamrishwa kitu tu, umekuja amri kutoka bwana mtume, fanya jambo kadhaa. Asema ka mutlaq al-amri, kama mutlaq al-amri wanahi na nini na mutlaq an-nahi pia. Imekuja nahi kutoka bwana mtume, bwana usifanye jambo kadhaa, imekuja nahi. Ataeleza mambo yake. Asema ka mutlaq al-amri wa fi'li nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vitendo vya bwana mtume. Wana mutlaq al-amr, mutlaq al-amr ni dalili am, yani utasema al-amr lilwujubi, sio an-nahi lilhurma, sio haya. Kisha fi'lu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani wakafi'li nabii sallallahu alaihi, na vitendo vya nani? Vya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii pia inaingia katika dalili ijmali. Kivipi? Kila kitendo cha bwana mtume kwetu ni sunna, ni hujja yani, sawa. Asema fi'lu nabii sallallahu alaihi wal ijma'i, na ijma'i pia. Ijma'i ni katika dalili ijmali. Kwa sababu gani? Utasema al ijma'u hujjatun. Ijma'i ni nini? Ni hujja, ile ni dalili ijmali. Kwa ingia chini ya ijma'i masail mengi. Swala tano wajibu ile kwa ijma'i, bai'i ni halali kwa ijma'i, riba ni haramu kwa ijma'i. Mambo haya yote sawa. Wal ijma' wal qiyas, na qiyasi. Qiyasi pia ni katika adilla ijmali, sawa. Qiyasi pia ni katika adilla ijmalia. Asema wal istishabi, na kuvuta. Istishab maana yake ni kuvuta, itakuja tutaeleza nini.
بابا
Kuna mlango utakuja baadaye. Istishab, kuna mlango utakuja na
أبواب أصول الفقه، أبواب أصول الفقه
hii si abwabu usul fiqh boss. Hii bado si abwabu usul fiqh boss. Wewe kwani umesoma abwabu usul fiqh? Huyo amepotea, hajui hata tuko wapi.
kwa ile kitabu ndio
Haiko nyuma.
Huko nyuma alisahau
Istishabi iko, lakini istishabu alhal sijui itakuja.
Bado itakuja baada ya mchache.
sisemi ya kuwa hiyo fasi, nasema babu inataja sehemu moja
Itakuja baada ya muda mchache tu itakuja abwabu usul fiqh.
mfanana, ndo nasema
Wasema mfanana. Huyu hapa yuataja adilla. Hapa yuataja adilla. Kwenye abwabu usul fiqh hakusema mutlaqul amr. Amesema tu babul amri. Sio?
amesema amr nahi
Kwenye babu usul iko hii hapa, mimi naiona babu usul fiqh baada ya muda mchache. Anasema Wal istishab haya min haythu albahthi. Kwa nini amezitaja hizi? Sema min haythu albahthi an awwaliha, kwa namna ya kufanya bahthi kwa ile ya kwanza yake. Ya kwanza hizi alizozitaja nini? Hizi dalili alizozitaja dalili ijmalia. Ya kwanza aliyotaja nini?
طرقه على سبيل
الأمر والنهي.
Mutlaqul amr. Ijmali ndio ya kwanza jamani. Dalili ijmali ya kwanza aliyotaja ni gani? Ni mutlaqul amr. Ka mutlaqil amri. Sasa kwambia min haythu albahthi an awwaliha, kwa namna ya kufanya bahthi kwa ile ya kwanza, yani hiyo dalili ya kwanza bi annahu lilwujubi, kuwa mutlaqul amri lilwujubi. Sasa hii ni dalili ya usuli, ni dalili ijmali. Kisha wathani, yani na ile ya pili ambayo ni nahi, bi annahu lilhurma. Ile ya pili jamani, mpaka mfahamu al-awwal. Hapo utaulizwa na mwanafunzi, awwal ndo nini ustadhi? Yani awwal ni ile mutlaq al-amri, dalili ya kwanza aliyoitaja. Athani ni mutlaq an-nahi ambayo ni lilhurma. Kisha walbaqi, na hizo zilizobakia, bi annaha hujajun, hizo zilizobakia ni nini? Ni hujja. Fi'li nabii ni hujja, ijma'i ni hujja, qiyasi ni hujja, istishabi ni hujja. Sasa ukisema al-istishabu hujjatun, chini yake kuingia masail mingi sana. Al-istishabu hujjatun ni qaida ama ni dalil usuli, ni dalil ijmali, kwa hivyo ni pati ya usuli al-fiqh. Sawa. Asema shekhe, wa ghairi dhalika mimma sayati, wa ghairi dhalika mimma sayati, na nyingine nyingi katika vitu ambavyo vitakuja, yani dalili ijmali ziko nyingi atazieleza. Asema shekhe, ma'a ma yataallaqu ma'a ma yataallaqu bihi, pamoja na mambo ambayo yanataallaqi nayo, yani kutakuja dalili nyingine pamoja na mambo ambayo yamefungamana na hizo dalili, inshallah takuja. Kisha asema shekhe, bi khilafi turuqihi. Si amesema usulul fiqh ni turuku ala sabili al-ijmal, akwambia bi khilafi turuqihi ala sabili tafsil, kwa kukhalifu njia zake ama dalili zake ala sabili at-tafsil. Usulul fiqh si dalili za fiqh ala jihati at-tafsil, la. Ukipata dalili min jihati at-tafsil, yani dalili inazungumzia masala moja, basi useme ujue hiyo si nini, si usulul fiqh. Bi khilafihi, bi khilafi turuqihi ala sabili at-tafsil. Asema nahu wa aqimu sala, nahu wa aqimu sala, hii yazungumzia masala ya swala peke yake. Wala taqrabu zina, wala usikaribie nini zina, hii yazungumzia nini Zina peke yake.
zina.
Wa salatuhu fil Kaaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuswali kwake kwenye nini? Kwenye al-Kaaba. Yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameswali kwenye al-Kaaba. Ha, mtu aweza kusema hii ni dalili ijmali. Si dalili ijmali, manake inafungamana na kitu kimoja, kitendo chake cha kuswali ndani ya nini? Al-Kaaba. Kwa hivyo inafungamana na yale masala yale tu. Nini hukumu ya kuswali al-Kaaba? Asema shekhi kama akhrajahu sheikhani, kama walivyopokea mashekhe wawili, Imam Bukhari na Muslim. Asema shekhe wal ijma'u, na katika dalili ambazo pia ni tafsiri, asema wal ijma'u, na ijma'i nahu al ijma'i ala juu anna li binti al ibn, ya kwamba yule mtoto wa, yani binti ya ibni, sudus, anapata sudusi. Anna li binti al ibn as-sudus, mtoto wa binti, mtoto wa, yani binti ya ibn anapata sudus. Yani mtu akifariki, jamani changamkeni, mtu akifariki akiwacha mjukuu, mimi nimefariki, nimesema mifano ya pesa nitajipigia mimi, na mifano ya kufa pia nitajipigia mimi, na mifano ya kuoa nitajipigia mimi. Mimi nimefariki, nimewata mjukuu. Huyo mjukuu mtoto wa kike ni binti ya mtoto wangu. Mtoto wangu amekufa pia. Mtoto wangu amekufa kabla yangu. Sawa? Yule binti ya mtoto wangu yupata nini? Yupata sudus. Yupata sudus. Taban maelezo kwenye itwaje mawarithi mtasoma. Yupata sudus ya mali yangu. Ile ni kwa ijma'i. Kwa ijma'i ya wanazuoni yule yapata nini? Sudus. Taban wakati gani ikiwa hana muasib, kama anavyosema hapa, maa binti sulbi, ikiwa yule binti ya ibni yangu yuko na binti yangu mwenyewe, yani mimi nina binti yuko hai bado, kisha na binti ya ibni yangu, basi yule binti ya ibni yangu atapata nini? Sudus bil ijma'. Bil ijma'. Asema shekhe haithu la asiba lahuma, pindi ambapo takuwa hakuna mtu ambaye ni asib, yani yamtoa katika kurithi kipande muayyan, yamfanya taasib lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Hiyo itakuja, mimi nitasoma kwenye maarifa. Kisha asema shekhe wa qiyasul aruz ala al-burri, na kufanya kiasi kwa mchele kwa burri. Ufanyie kiasi ya mchele juu ya nini? Burri.
Ngano. Ufanye kiasi ya mchele kwenye nini? Bur. Katika nini masala haya sema fi imtinai bei ba'dhihi bi ba'd. Katika kukatazwa kuuza baadhi yake kwa baadhi yake. Yani hufai kuuza mchele kwa mchele illa mithlan bimithlin, isipokuwa kwa kutoshana, yadan biyadin, pale kwa pale, nipe nikupe, kama rawahu Muslim, kama alivyopokea Muslim. Yani maana yake ni nini bwana? Imekuja katika hadithi kuwa ngano hufai kuuza illa mithlan bimithlin,
Draa
Itaje yadan biyad, sio?
يدا بيد.
Sasa pia mchele tutafanyia kiasi, maana ni chakula, mchele pia tutafanya nini? Tutafanyia kiasi. Sasa kwambia wa qiyasul aruzi, na kufanya kiasi ya mchele, hii ni masala muayyana ama ni ijmali? Muayyan. Kwa hivyo hii si usuli, hii yafungamana na fiqhi. Hizi zote zafungana na nini? Na fiqhi. Si usuli, ni adilla tafsilia. Asema shekhe, wastishabu taharati liman shakka fi baqaiha. Nyingine ni kuvuta tahara kwa mtu ambaye ameshuku kubakia kwa tahara. Wewe bwana, mimi alfajiri nilikuwa nina udhu, sijui sahihi udhu umetanguka ama hujatanguka. Tukwambia hukumu ni nini? Bado uko nao, umevuta ile hukumu. Istashabta tahara, umevuta ile tahara. Haya, hii ni masala muayyana ama si muayyana? Ni muayyana. Kwa hivyo hii ni dalili tafsili, ni dalili tafsili. Asema shekhe, wastishabu tahara liman shakka falaysat min usuli alfiqh. Sasa hizi ni si nini? Si usuli alfiqh hizi zote si katika usuli bwana, si katika nini? Si katika usuli. Wa in dhukira ba'dhuha fi kutubihi tamthilan, hata kama baadhi yake hutajwa kwenye vitabu vya usuli tamthilan, kwa kutoa mifano kama tutakavyotaja. Tutataja na sisi tumetaja jana mfano, tukarefusha kwenye mfano, basi hutajwa kule kwa ajili ya ala sabili almithali, kwa kukuzoesha wewe kama mwanafunzi nini kujua mfano, yani ile kaida. Asema shekhe, wa kaifiyatul istidlal biha. Ya kwanza tulisema ni turuqul fiqh ala sabili alijmali. Kipande cha pili ni kaifiyatu alistidlal biha. Usulul fiqh inakufundisha namna ya kufanya istidlal, namna ya kufahamu dalili. Jana tumetaja kidogo, lakini jana hata tukutaja namna ya kufanya istidlal kihakika. Jana sisi tumefanya tu istinbat, yani tumeziangalia. La, usulul fiqh itakufundisha namna ya kufanya itwaje istinbat, namna kaifia, yani wajhu alistidlali. Kivipi? Angalia, asema ai bi turuqil fiqh, yani wa kaifiyatu alistidlal biha ay bi turuqil fiqh, yani kufanya istidlali kwa zile dalili za nini za kifiqhi, min haythu tafsiliha, upande wa tafsili. Ukipata hadithi ya kwanza muayyan, hadithi ya pili muayyan, hadithi ya tatu muayyan. Anasema inda taarudhiha, dalili mbili zikifanya nini? Zikigongana. Angalia usuli raha yake. Mwanachuoni wa usuli hana wasiwasi kabisa, hadithi za kuwa imkaa imegongana, yeye hata hana wasiwasi. Maana amesoma usuli, yajua vipi atazifanyia kazi zile dalili mbili. Ndio raha ya usuli. Anasema inda taarudhiha, zikifanya nini? Zikigongana, likauniha dhanniya, kwa sababu hizo dalili mbili ni nini? Ni dhannia. Kitu chochote ambacho ni qat'i hakiwezi kugongana. Huwezi kusema sehemu moja kama hawa ndugu zetu wa Kristo, Mungu ni mmoja lakini huwa watatu. Una wazimu wewe? Ima ni mmoja au ni watatu. Hii ni kitu qat'i. Moja haiwezi kuwa imetoshana na tatu. Yaani moja lakini tatu. Yaani wewe watutezea hata mtoto mdogo anamwambia nitakupa switi moja lakini tatu. Wewe. Ati moja lakini ndani yake kuna tatu. Yaani vipi moja lakini tatu? Hadha qat'i, yani moja idadi niliwaambia katika vitu ambavyo ni qat'i, niliwaambia ni idadi, sio? Sio kama mnakumbuka. Tukizungumzia qat'iyatu dilala, qat'iyatu thubuti. Niliwaambia kuna kitu qat'i ni katika mambo ambayo ni qat'i ni idadi. Ukiambiwa moja mmoja bwana. Ukiambiwa nane nane, ukiambiwa sita sita. Sasa unaambia Mungu ni mmoja. Wakati huo huo ni hizi tatu. Ya akhi, anta al'an tal'ab bi'aqli au kayf? Hii ni qat'i, hii ni qat'i. Hakuwezi kuwa na mgongano kama chochote chatoka kwa Mwenyezi Mungu. Qat'i na qat'i hakuwezi kuwa na mgongano. Qat'i na qat'i hakuwezi kuwa na mgongano. Kuna mgongano mwingine vitakesho zaidi. Taelezana tukaenda kule vitakesho wa dini zao. Alhamdulillah, shukuruni Mungu. Asema shekhe, min taqdimi al-khas ala al-am. Yani wewe utakadimisha kitu ambacho ni khas, dalili ambayo ni khas kwa dalili ambayo ni nini? Ni am. Utafundishwa. Usuli itakwambia wewe bwana ukipata dalili hivi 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 utakadimisha dalili ambayo ni nini? Ni khas kwa dalili ambayo ni nini? Ni am. Asema shekhe, wal muqayyad ala al mutlaq, ndio, na ukipata dalili ambayo ni muqayyad utaikadimisha kwa dalili ambayo ni mutlaq. Sawa, zote hizi zitakuja, yeye sahihi ataja tu, wa ghairi dhalika, na nyingine nyingi.
Wa ghairi dhalika, na nyingine nyingi. Kisha sema wa kaifiyatul istidlali biha, na hii namna ya kufanya istidlali kwa hizi dalili, tajurru ila sifati man yastadillu biha, itakuvuta ujue sifa za yule ambaye yafanya nini, yafanya istinbat. Sisi tumesema kaifiyatul istidlal, namna ya kufanya istidlali. Sasa hii namna ya kufanya istidlali mpaka ujue nani ndo ana uwezo wa kufanya nini hiyo istidlali. Asema itakuvuta ujue sifa za yule mwenye kufanya nini, kufanya istidlali. Asema wa huwa almujtahid, naye nani? Naye ni mujtahid. Naye nani? Ni mujtahid. Sawa. Asema fa hadhihi thalatha, basi hizi zitu zitatu, fa hadhihi thalatha, yani turuqul fiqh alijmali wa kayfiyatul istidlal na sifatu almujtahid, hivi vitu vitatu asema hiya alfannu almusamma bi usul alfiqh, ndiyo fani inayoitwa nini? Usul alfiqh.